Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja bado ni nyingi kweli kweli, wengi wakijaribu kumpatia pole Zuchu kwa kila ambacho kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba anakipitia maumivu makali ya moyo. Moyo wake umejawa maumivu makali sana mpaka anashindwa nani wa kumpatia hayo maumivu yake amsaidie. Anaona kimbilio lake ni mama yake. Naona bwana, kimbilio lake ni mama yake. Zuchu leo ni siku ya kina mama duniani, ameweza kumposti mama yake na wimbo wa Kayumba,
Zinazunguka kichwani mwangu
busara zako ndizo zinazozunguka kichwani mwangu. Noma kweli.
popote nilipo,
Na anasema popote nilipo
mama unasema na moyo wangu.
siku zote mama yangu wagu unasema na moyo wangu. Amepostiwa wimbo alafu anakuja kusema kwamba dear mama, umenifundisha mema na kunikanya mabaya, ukanisindikiza kwenye safari ndefu ya ndoto zangu bila ya kuchoka. Bila yako nisingefika hata robo ya nilionayo leo. Umenivumilia muda ninapokuwa muovu kwako na ninapokutia aibu ndogo ndogo na kubwa. Kisirani changu hakijawahi kuwa tatizo kwako. Unaniona ni mwehu tu. Nakupenda sana malikia wangu. Allah namuomba akuondoshee dhiki na akupe furaha ya milele. Bila ya wewe mimi ni nani? Acha nipambane mwanao, uishi kama malaika. Natamani ustafu ukae zako mikono, miguu juu, ule kuku kwa mrija, ila taratibu ndo mwendo. Allah yupo nasi kwenye hili. Kila dua kila dunia inavyozidi kuzunguka inanifundisha kuwa wewe pekee ndo rafiki yangu, na mimi nikwambie tu nakupenda sana my best friend. Happy Mother's Day to my Janet and all the beautiful mothers in the world. Akamtagi pale Khadija Kopa. So katika huu ujumbe watu wakaona kama Zuchu anapitia mambo mazito. Yasema kwamba kwa sisi tuliosoma Cuba, nishakusoma Zuchu. Halina muda, vumilia tu. Chukulia kawaida, bado Monde anakupenda. Usimhofie Tanasha. Wanaume wengi wetu hasa sisi vicheche tunakuwaga na kaupungufu kadogo ka akili. Muda mwingine waweza kujiuliza kwa nini kakufanyia hivi, lakini chukulia hicho ni kilema chake na yupo hivyo. Wewe jari ratiba yako pamoja na mambo yako, lakini hayo ya Diamond Platnumz kuwa na utulivu, mdogo wangu sahau. Nikutie tu moyo. Anasema genye zake zitakapopungua atarudi tu kwako kama kuku wako. Yakaja akasema angelikuwa akakufundisha mema huyo mamako usingekaa uchi mbele ya umma. Mwingine akaja akasema kwamba kumbe leo ndo Mother's Day eh. Mwingine akaja akasema mam, ila majina yetu siku hizi ndio sifa zetu. Somo yangu Mungu akujalie miaka mingi, okay? Kwa sababu kwamba Zuhura undugu wangu Mwaya umeandika kwa hisia sana. Kwamba Zuhura udugu wangu Mwaya umeandika kwa hisia kali sana. Nampenda Bi Khadija Kopa kitambo tu, hasa ongea yake, mashallah mashallah, Mungu amweke. Kwa sababu kwamba nasemaje, nasema hivi. Yakaja akasema kwamba hii makeup ilimpendeza sana Bi Khadija Kopa. Huyu mwingine pia akaja akasema mashallah mashallah, sema unajua kuandika mashallah. Kwa sababu kwamba kama hujaona connection. Yakaja akasema kwamba kwani malikia mwenyewe anasemaje? Mwingine akaja akasema wale mnateseka kupata okay. Kwa sababu kwamba sema mama yako apunguze eti apunguze shobo za kutukana mama zetu ambao walitunya eti hawakutuzaa. Yakaja pia akasema kwamba ndio maana ukipata visenti unampelekea gari. Hongera sana Zuhura Kopa kwa hilo. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kamaanisha sio kusali kila Ijumaa, okay? Kwa sababu kwamba kwa nani kama mama? Hakuna kama mama. Wengine wote watakutenda Zuchu, lakini mama yako kamwe hatakutenda. Pole sana kwa hayo mengine ambayo pia unapitia. Nasikia Tanasha kuwa mjengoni anakunyima usingizi mama ra mama. So wengi wanasema hivyo kwamba bwana Zuchu anaumia sana kwa kitendo cha Tanasha Donna Oketch kuwa mjengoni. Da, sasa itakuwaje? Hapo inabidi avumilie mpaka Tanasha Donna atakapotoka, basi naye furaha yake Nitarejea tena. Weka komenti yako. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukiona mtu kaandika hivi ujue kuna jambo zito sana linamuumiza, ila mama ndo mfariji wake. Na kwa kitaalamu hii tunahitaji waungwana. Yakaja akasema kwamba tuliosoma Cuba ndo tunawaelewa. Kwa sababu kwamba hiyo inaitwa Tanasha ndani ya mjengo. Kwa sababu kwamba du, mbona kama kweli. Kwa sababu kwamba Mungu amlinde ila mkumbushe sana ibada, maana umri wake ushaenda. Yakaja akasema swala inaamrishwa. Anasema kwamba wewe ni Muislamu lakini unakazana kutenda mabaya, alafu uko hapo kusema kwamba oh, kumbusha swala. Mwingine pia akaja akasema kumbe leo ni Mother's Day. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwa sisi tuliosoma Cuba nishakusoma. Nishakusoma Zuchu, halina muda, vumilia tu. Chukulia kawaida, bado Mondi anakupenda, usimhofie Tanasha Donna Oketch. Wanaume wengi wetu hasa sisi vicheche tunakuaga na kaupungufu kadogo ka akili. Muda mwingine waweza kujiuliza kwa nini kafanya hivi. Chukulia hicho ni kilema chake na yupo hivyo. Wewe jali ratiba na mambo yako, lakini hayo ya utulivu mdogo wangu sahau. Nikutie tu moyo. Anasema kwamba genye zako zikimpungua, kwamba genye zake zikimpungua, okay, atarudi tu kama kuku wako. Mwingine akaja akasema kwamba arudi kufanya nini? Kwani alimuoa yule ni bosi wake tu na sio wapenzi. Zuchu aendelee kufanya kazi zake kama wafanyakazi wengine na sio kujiingiza katika swala zima la mapenzi. Yeye akaja akasema kunywa maji bwana, unaelewa gharama ya kuchanganya kazi na mapenzi? Nikusaidie tu, kuna taasisi baadhi ya mabenki mkiwa na mahusiano ya kimapenzi tu na ikagundulika lazima mmoja wenu ahamishwe. Sasa hebu niambie, Zuchu atakuwa na utulivu wa akili kama atakuwa bosi wake ni Diamond Platnumz alafu bado ana date? Do.